Unawasha nyaya kwenye kichwa, unategemea nini? Makofi. Yesu akaketi peke yake, akatoka kwa wanafunzi. Biblia inasema walipomtafuta wanafunzi, Biblia inaeleza kwamba hawakumwona, lakini wakakumbuka kuna mahala Yesu anaenda kutafakari. Akaenda pale. Alipoenda wanafunzi wakamfuata. Maandiko yanaeleza katika Mathayo 24 mstari wa kwanza ya kwamba wakamwendea wakamuuliza maswali, kwa nini unawaza? Lakini akawajibu na akawaambia, ninatafakari mawili matatu. Hebu sikiliza swali, soma vizuri mtumishi wa Bwana.
Narudia.
Inasema
Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea
Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea
ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
Mstari wa pili.
Mstari wa pili.
Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote?
Sikiliza, hamyaoni haya yote?
Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe
Amini nawaambie, akaanza kutoa unabii
ambalo halitabomoshwa.
Sikiliza, akatoa unabii wa hatari. Sikiliza, endelea, endelea, endelea mtumishi.
Akasema, akawaambia, hamyaoni haya yote?
Endelea mtumishi, twende haraka.
Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Ehe, Halitabomoshwa.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha,
wakamwendea kwa faragha,
wakisema, tuambie, mambo haya yatatukia lini?
Wakaanza kumuuliza Yesu, mambo haya yatatokea lini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Dalili ya kuja kwako ni lini?
na ya mwisho wa dunia?
Mwisho wa dunia hii ni nini?
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu,
wengi watakuja. Kwa nini jamani? Makutano Kwa jina la Yesu, ehe,
Kwa jina langu.
wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi,
wakisema mimi ni Yesu, na wao watawadanganya wengi, hata watu wa hapa Bunda. Ehe.
Nanyi mtasikia habari za vita
Sikiliza, halafu isiishie hapo, mtasikia habari za vita wapi? Urusi, kwa lugha nyingine,
na matetesi ya vita.
Sikiliza, mengine hayatawapata hapa Bunda, lakini mtasikia kuna vita zinaendelea wapi? Urusi, kule wapi? Iraki. Mtasikia matetesi ya vita.
Angalieni msitishwe,
Lakini sikilizeni, msitetemeke,
maana hayo hayana budi kutukia,
lazima hayo yatakuja,
lakini ule mwisho bado.
Lakini hayo ni ya mwanzo tu. Endelea.
Kwa maana taifa, litaondoka kupigana na taifa,
Sikiliza, taifa Ukraine pamoja na Urusi watanyanyuka wapambane. Kwa lugha nyingine,
na ufalme kupigana na ufalme.
Ufalme utapambana. Tanzania na Uganda na Kongo wanatekenyana wapigane.
Kutakuwa na njaa,
Halafu sikiliza, kutakuwa na njaa kali pale Iraki, watu wanakufa na njaa kali,
na matetemeko ya nchi
Halafu kutakuwa na matetemeko ambayo mengine yametokea pale Geita hadi Magufuli marehemu akaenda. Sikiliza, Halafu kutakuwa mahala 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 matetemeko, tumeyaona yote.
mahali mahali.